Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Husna Sekiboko wametembelea mradi wa ESTRIP unaotekelezwa katika Chuo cha Ufundi Arusha tawi la Kikuletwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro uliopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, lengo likiwa ni kuwa na kituo cha umahiri katika mafunzo ya nishati jadilifu kikitarajiwa kuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi wasiopungua 643 kitakapokamilika.
Niwapongeze sana, niwapongeze. Mradi unatekelezwa pamoja na changamoto nyingi ambazo tulielezwa kwenye kikao tukiwa Dodoma na hata tulipofika hapa. Kuna changamoto nyingi ambazo zimesababisha mradi kuchelewa, lakini so far so good, mnafanya vizuri, viwango ni vizuri, tunaridhika na utekelezaji wa mradi unakwenda vizuri. Lakini ikitokea mmetumia vibaya, nataka niwaambie wazi, itakuwa ni aibu yenu peke yenu, kwa sababu sisi si wataalamu wa mahesabu na sisi hatutaki kuingia huko. Mheshimiwa Naibu Waziri, yamezungumzwa mambo mengi hapa, lakini niendelee tu kuwatia moyo. Kazi mnayofanya ni kazi kubwa, na si kazi yenu peke yenu, ni kazi yetu sote. Sisi tuko tayari kuunga mkono kwa namna yoyote ile, kwa mazingira yoyote yale. Kamati hii ni kamati yako Mheshimiwa Naibu Waziri. Ikitokea kuna jambo mnaliona linaweza kuleta manufaa, mnahitaji kuongezewa fedha, mnahitaji msaada wa fedha kutoka maeneo mengine, msisite. Kama ni jambo ambalo linahitaji upanuzi wa bajeti, linahitaji kuzungumziwa na Bunge, njooni tuzungumze, tuweke mikakati, tusonge mbele kwa pamoja. Mimi binafsi na kamati ninayoongoza tunaamini jukumu mlilopewa nyie viongozi wetu wa wizara na wataalamu, mmeaminiwa, mmepewa nafasi hizo kwa kuaminiwa, mko vetted vya kutosha, na tunaweka imani yetu kubwa kwenu kwamba mambo mnayoyasimamia yatakwenda vizuri. Tunavyowashauri, tunavyotoa maoni yetu, msione kama tunawanyanyasa. Hapana, ni jukumu letu kama bunge. Bunge kazi yake ni kuisimamia serikali. Tunapokuja sisi hapa, tunakuja kwa niaba ya bunge kusimamia serikali, kuona shughuli za bunge zinatekelezwa kama zilivyopangwa kutekelezwa.
Tuko eneo hili la Kikuletwa katika halmashauri ya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro, na leo tunashukuru sana kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, tushukuru sana leo tumetembelewa na kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Na ziara hii ni rejea ya kikao cha kamati ya Bunge ambacho kilifanyika tarehe 19 pale Dodoma. Na siku hiyo walihitaji taarifa za mradi wetu wa ESTRIP, ambapo sisi kama wizara tuliweza kuwasilisha taarifa za mradi huo ambao ni mradi mkubwa ambao nchi yetu imeanza kutekeleza toka mwaka 2019 na ni mradi wa miaka 5. Katika mradi huo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tulipata ufadhili wa Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 75, ambao lengo la fedha hizo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga Center of Excellence au vituo vya umahiri katika taasisi zetu za elimu au taasisi zetu za vyuo vyetu vya ufundi sana sana, ambapo jumla ya dola za Kimarekani milioni 21 zilipelekwa katika chuo chetu cha NIT, dola za Kimarekani milioni 16.25 zilikwenda DIT kampasi ya Dar es Salaam, dola za Kimarekani 16.25, 16 milioni .25 zilikwenda kampasi ya Mwanza ya DIT, na dola za Kimarekani 16.25 milioni zimekuja hapa katika chuo chetu cha Arusha, na hasa hasa ujenzi wa kampasi yetu ya hapa Kikuletwa. Manufaa ya mradi huu ni makubwa, nimeshayaelezea katika vikao kwamba eneo la kwanza itatusaidia ununuzi wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Eneo la pili imetusaidia kufundisha wakufunzi kwenye vyuo mbalimbali duniani. Eneo la tatu ni ununuzi au utengenezaji wa mifumo mbalimbali hasa hasa ya TEHAMA katika vyuo vyetu. Eneo la nne ni hili la ujenzi wa kampasi au majengo haya ambayo wanafunzi watakuja kupata mafunzo mbalimbali. Na eneo jingine ni lile la kutengeneza linkage baina ya vyuo na viwanda ambako Taaluma hizi zinaenda kutumika. Kwa hiyo kipekee sisi kama wizara tuna wajibu wa kusimamia. Tuna wajibu wa kusimamia mradi huu, na ndio imekuwa role yetu kubwa sana. Ni coordinators, lakini vile vile ni wasimamizi wa karibu. Tunasimamia kampasi hizi zote na maendeleo katika site zetu zote hizo nilizozitaja ni mazuri. Matarajio yetu mradi huu ni kukamilika ifikapo tarehe 15 Januari kwa hapa Arusha, ingawa kwenye maeneo mengine tutawahi zaidi. Mfano ukienda Mwanza tunatarajia ifikapo mwezi wa 12 mradi ule wa Mwanza utakuwa umekamilika, na ifikapo Januari mwakani tunatarajia maeneo mengi sana majengo au miundombinu hii itakuwa imeanza kutumika kwa ajili ya kutoa mafunzo.
Nasema kwamba nilikuwa kwenye kikao chako kilichopita kule bungeni, ulikuwa unatuelekea maelekezo swala la viashiria. Ukweli kwa mheshimiwa, mradi huu ingawa kwamba kama alisema mheshimiwa waziri kwamba tulipewa mradi mzima ni milioni 16.25 US dollar, lakini ukweli kwamba hatuje kupewa hizo hela. Haupewi hela straight away, ila tulipewa maelekezo na World Bank kwamba kuna viashiria. Hivi viashiria mkivitekeleza mnapewa hela. Kwa kila kiashiria kina hela yake. Na ndio maana tumepaswa kutekeleza ili kusudi mradi ufanikiwe. Maana ili tujenge, bahati mbaya ujenzi sio kiashiria. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kazi kingine tupate fedha ndio tujenge. Sasa viashiria ukiviona hapa mheshimiwa, viko hapa vinane. Cha kwanza ilikuwa ni kuanzisha vitengo vya utekelezaji wa mradi kwenye vituo mahiri. Kwa hiyo tulivyofanikiwa kuanzisha vitengo vya utekelezaji, tayari hiyo tuweze kudraw tukapata pesa. Na tulipokuwa tunaweza kuanzisha kamati ya ushauri ya kisekta, na hilo nao tulifanikiwa, bwana tulikuwa tunafanikiwa hizo inasema DLI. Alafu World Bank wamemtoa mtu anaitwa verifier, ana verify kama kweli tumetekeleza hilo. Tukishaona kama tumetekeleza, basi tunapewa ile hela ambayo inatakiwa tupewe. Sasa hiyo hela ndio tunazikusanya, tunaanza ujenzi. Ndio inavyokuwa inaenda hivyo. Na ukienda namba 3, mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa kamati, ilikuwa ni kudahili wanafunzi. Sasa hapa kuna kudahili wanafunzi ambao ni wa Tanzania ambao tumefanya vizuri sana. Maana Tanzania wapo na wanapenda sana masomo yetu, especially chuo cha ufundi Arusha. Sasa hii kudahili wanafunzi kutoka nchi nyingine ilikuwa changamoto kubwa kidogo, ambayo nitaeleza pale mbele kidogo. Ndio maana hapo naona kuna zero. Lakini namba 4 ilikuwa ni kuandaa programs zinazoendana na mahitaji ya soko na kuidhinishwa na Activity ambayo ni mamlaka ambayo inatuidhinishia. Hiyo tumelifanya vizuri sana. Na vile vile namba 5, wakufunzi kuhudhuria mafunzo ya vitendo viwandani. Hilo nalo tumelifanya vizuri sana, mpaka sasa hivi ni 100%.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.